Fadhila za Mwenyezi Mungu. Fadhila zipi? Kwanza Nabii Ishaqa, Yakubu, Ibrahimu, hao walikuwa wanamwabudu Mungu mmoja, walikuwa hawaabudu nini?
Mmoja.
Masanamu. Sawa eh? Kwa hiyo hizo ni fadhila za Mwenyezi Mungu kwetu. Walakinna akthara nnasi la yashkurun, lakini wengi watu hawafanyi nini? Hawashukuru.
Hawashukuru.
Sawa sawa, nifahamu vizuri watoto eh?
Ehe.
Ehe, tupo darasani kwa sababu lazima kila mmoja atulize akili yake aondoke na kitu cha kufahamu. Sawa? Narudia, dhalika min fadlillahi alaina, hizo ni fadhila za Mwenyezi Mungu kwetu. Walakinna akthara nnasi la yashkurun, lakini wengi watu hawafanyi nini? Hawashukuru.
Hawashukuru.
Sawa eh? Wahuna, na muda huo wakafa Yusufu, basi alisimama Nabii Yusufu, wasaalahuma, akawauliza wawili hao ambao walikwenda wakamuuliza habari yao kuhusu ndoto yao, wale walioota ndoto.
Ya
Nabii Yusufu akasimama na kuwauliza. Sawa eh? Wawili, mmoja aliota ana donodono kwenye kichwa chake, mupo, maana yake amebeba nini?
chake.
Mikate kwenye kichwa chake, halafu mikate ile anakuja ndege anafanya nini?
Wanayona.
Wanaidonadona. Sawa. Halafu mwingine aliota anakamua nini? Khamra. Anakamua nini? Pombe. Sasa kabla ya kutafsiriwa ndoto, Nabii Yusufu anapa tauhidi, wamjue nani? Mola wao. Hawa watu walikuwa hawajui Mola wao, walikuwa wakiabudia nini? Masanamu.
Masanamu.
Sawa eh? Wahuna wakafa Yusufu. Muda huo Nabii Yusuf alisimama na kujitanua sasa, kwa sababu atakamtangaza nani? Allah jalla jalalu. Wasaalahuma, akawauliza, taquluna rabbul barri wa rabbul bahari wa rabbu rizqi wa rabbul matari, eti nyinyi mnasema Mungu wa nchi,
Kavu.
tena mnasema Mungu wa baharini, tena mnasema Mungu wa riziki, tena mnasema Mungu wa mvua. Manake rabbul barri, Mungu wa nchi kavu, wa rabbul bahari, na Mungu wa baharini. Ina maana mtu aliyekuwa anahitaji samaki, sawa eh? Ende kwa Mungu wapi? Baharini.
Baharini.
Wa rabbu riziki, na aliyekuwa anahitaji riziki ende kwa Mungu wa nani? Wa riziki.
Riziki.
Wa rabbul matari, aliyekuwa anahitaji mvua kashapanda vipando vyake, basi ende kwa Mungu wa mvua.
Mvua.
Lakini anasema wanahanu, na sisi naqulu Allah rabbul alamin, na sisi tunasema Allah ndiye Mungu wa ulimwengu wote.
Lami. Wa ulimwengu wote.
Fahamtum?
Naam.
Wanahanu naqulu, na sisi tunasema Allah, Mwenyezi Mungu ambaye ni Allah jalla jalalu rabbul alamina, huyu ndiye Mola wa ulimwengu wote, na anayepaswa kuabudiwa na anayepaswa kutegemewa na anayepaswa kuombwa. Sawa? Sasa akawaambia hivi, arbabun mutafarriquna, miungu yenu yenye kutofautiana tofautiana, Mungu wa mvua, wa baharini, wa riziki. Sawa eh? Arbabu mutafarriquna, arbabu mutafarriquna, miungu yenu yenye kufarikiana, kutofautiana. Khairun, ni bora, amillahu alwahidul qahar, au Mwenyezi Mungu mmoja mwenye nguvu tu. Sawa, maanake ni mna miungu itele lakini hana manufaa yoyote, mmoja tu ambaye ana manufaa, si bora ha? Sasa akawapa suali, akaambia hivi, akawaambia nao aruni, sawa eh? Aruni, nionesheni mimi, sawa. Aruni, nifanye nini? Madha khalaqu min al-ardhi, sawa eh? Nionesheni madha khalaqu min al-ardhi, nini ni wameumba katika ardhi, wameumba nini katika ardhi? Hao miungu yenu ya nchi kavu baharini wameumba kitu gani? Madha khalaqu min al-ardhi, ni kitu gani wameumba katika ardhi? Am lahum shirkun fi samawati, au hiyo ni shirki tu katika mbingu. Sawa, am lahum shirkun fi samawati, sawa eh? Au hiyo ni shirki, sawa, katika nini? Katika mbingu ambayo nyinyi mnaifanya fi samawati, yani am lahum shirkun fi samawati, hiyo ni shiriki ndani ya mbingu. Unaposema ndani ya mbingu, ni hii sehemu ambayo tumo katika ulimwengu, Sawa? Sio sisi tumefunikwa, tumo katikati kwenye mbingu na ardhi, tumo katikati.
Ardhi.
Hapa ndo amlahum shirkun fi samawati, hiyo ni shiriki ndani ya mbingu. Sawa? Lakini undhuru ila samai, hebu angalieni kwenye mbingu. Anaambia Nabii Yusuf tauhidi hiyo undhuru ila samai, hebu angalieni katika mbingu, wala ardhi, halafu muiangalie nini? Ardhi. Wandhuru ila linsan, tena muangalie nani? Wanadamu. Vitu vingapi amevitaja hivyo? Ha? Manake kwanza ataka wapate mazingatio, anawapa tauhidi wapate nini? Ili wakiondoka waende wakafanya nini? Wakafikiri. Tafakaru saa khairu min ibadati sana. Mtu kukaa dakika chache, saa moja, ikawa anafikiri kutaka kumjua Mola wake ni bora kuliko ibada ya mwaka mzima. Mungu anaambia undhuru ila samai wa ila al-ardhi, hebu angalieni mbingu na ardhi, wal ardhi na ardhi, iangalieni mbingu, hebu iangalieni mbingu ile imesimamishwa, huoni nguzo yoyote. Sawa, wal ardhi, na iangalieni ardhi, sisi tumekaa kwenye ardhi. Wanzur ila al-insan, halafu mumwangalie nani? Mwanadamu. Ya ayuha al-insanu ma gharraka birabbika alladhi khalaqaka fasawa.
Karibu.
Sawa, uko fi ayi suratin. Sasa haya ndiyo anaambiwa wanzur ila al-insan, na mumwangalie mwanadamu. Wandhuru ila al-insani, mumwangalie mwanadamu. Hadha khalqullah, hivi ndivyo anavyoumba nani? Hivi ndivyo anavyoumba nani? Hadha khalqullah, hivi ndivyo Allah anavyoumba. Faaruni, basi nionesheni mimi, madha khalaqa alladhina min duni, vipi wanaumba wale wasiokuwa Allah? Vipi wanaumba wale ambao nyinyi mnadhania ni miungu, wanaumba nini? Wa kaifa rabbul barri, vipi itakuwaje Mungu wa nchi kavu anaumba? Wa rabbul bahari, na Mungu wa baharini anaumba. Wa rabbu rizqi, na Mungu wa rizqi vipi anaumba? Wa rabbul matari, na Mungu wa mvua anaumba. Asmaun, hayo ni majina. Hayo nani? Sawa, kulikuwa kuna miungu wakati wa Mtume Muhammad akiitwa Lata, Uzza na Manata, sio? Na asmaun, sawa, samaitumuha. Kwenye Nabii Nuhu kulikuwa kuna miungu mengine, sawa. Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina, sawa. Kuna miungu ikiitwa Wadda, Suwa, Yaghutha wa Yauka wana, sawa. Sasa haya miungu ambayo mnaita hii asmaun ni majina tu, samaitumuha, ambayo nyinyi mumeyabandikiza, munayaita tu, wala hayastahiki. Sawa eh? Antum, nyinyi, wa abaukum, na wazazi wenu mliowashuhudia wakifanya haya. Sawa eh? Antum, nyinyi wenyewe, wa abaukum, na wazazi wenu, ni majina mliyoyabandikiza. Jueni alhukmu lillah, hukumu zote ziko nani? Ziko kwa Mwenyezi Mungu, ziko kwa Allah. Alhukmu lillah, hukumu ziko kwa Mwenyezi Mungu. Almulku lillah, ufalme uko kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Alardhu lillah, ardhi ni ya Mwenyezi Mungu. Alamru lillah, amri ni ya Mwenyezi Mungu. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Sawa eh? Al-amru lillah, amri iko Mwenyezi Mungu. La taabudu illa iyyahu. Kwanza ninachokuombeni msiabudie yoyote isipokuwa yeye ndiye anayestahiki kufanya nini? Kuabudiwa. Dhalika dinul qayyim, hiyo ndiyo dini iliyo sawa, hiyo ndiyo dini ya kweli, hiyo ndiyo dini yenye nguvu, dini sahihi. Walakinna akthara nasi la yaalamun, lakini wengi watu hawafanyi nini? Hawajui. Naomba tulichukua somo hili, kila mmoja ende akaldarisi insha Allah, biidhnillah, biidhnillah insha Allah.